Whozu kaachana na Wema karudi kwa Tunda Man. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM na mwanamitindo maarufu Juma Lokole anasema kuwa Chibaba Whozu ameachana na Wema Sepetu na kuamua kurudi kwa mama mtoto wake Tunda. Kwa mjibu wa Juma Lokole, anadai kwamba kilichotokea baada ya Whozu kuweza kuachana na lebo yake ya Too Much Money ambayo inamilikiwa na Fred Vunjabei na Frank Nozi, basi kilichofanyika ni kwamba ameshindwa kuweza kuvumilia kupenda pande zote mbili, yani ameshindwa kumpenda Wema Sepetu lakini pia na Tunda ambaye ni mama mzazi wa mtoto wake, ambapo kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba kilichofanyika ni kwamba Whozu mpaka sasa ameshaondoka kwa Wema Sepetu nyumbani kwake na ameweza kurudi kwa Tunda ambaye ni mzazi mwenzake ambaye alibahatika kupata mtoto mmoja ambaye ni Lola. Kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba na kuthibitisha kwamba Whozu ameweza kuachana na Wema Sepetu na kila mmoja ameweza kuchukua vya kwake kwa kuwa ameshindwa kupenda viwili, yani kupenda mama wawili kwa wakati mmoja, na hivyo kuamua kurudi kwa mke wake wa zamani Tunda. Ikumbuke kwamba Tunda kwa hivi karibuni alikuwa anatoka kimapenzi na mchekeshaji wima hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Ndalo, lakini kwa sasa haifahamiki kama wanaendelea au la, ila kwa mjibu wa Juma Lokole anasema kwamba Wema ameshindwa kumvumilia. Hii imekuja baada ya siku chache baada ya Whozu kuweza kutangaza kuachana na lebo yake ya Too Much Money, huku wamiliki wa lebo hiyo wakidai kwamba toka walivyomsaini msanii huyo hajawahi kuwapa hata shilingi 10, yani hata senti 5 hajawahi kuitumia kutoka kwake. Lakini baada ya kuachana hiyo lebo, na ndipo ambapo akaamua kuachana na Wema Sepetu na kurudi kwa mama mtoto wake huyo Tunda ambaye anajulikana kama Tunda Cappuccino, ambaye amebahatika kupata mtoto mmoja. Whozu ambaye aliweza kufahamika kutokana na uandishi wake na uimbaji wake wa Bongo Flava, lakini kwa sasa bado anaendelea na masuala ya Bongo Flava huku akiwa huwa anajihusisha na masuala ya uchekeshaji kwa hapa Tanzania. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotoka.